Miiko ya utunzaji siri. Unajua swala la siri watu wanafikiria ni swala la duniani. Swala la siri ni swala la mbinguni. Tuko pamoja jamani? Mmewahi kujiuliza siku moja? Mmewahi kutafakuri siku moja kwamba hivi Mungu siku moja akiamua kutufunulia ile uwezo wa kuona mambo ya sirini, kila mtu akimwangalia mwenzake anayaona yote tangu alipozaliwa, dunia itabaki salama? Hebu jiulize, familia yako itabaki salama? Yaani hatupata dakika 5 tu, kila mtu aone siri za mwenzake. Hilo ombi nafikiri hatulitaki. Na serikali ni hivyo hivyo, na ofisi ni hivyo hivyo, na familia ni hivyo hivyo. Mambo ya ndani ya familia mtu akianza kuyatoa nje ni shida. Mambo ndani ya taasisi mtu akianza kuyatoa nje ni shida. Mambo ya ndani ya serikali mtu akianza kuyatoa nje ni shida. Kwa kila kitu kinaenda kwa kusudi maalum na kwa wakati maalum. Kwa hiyo tusiseme yale ambayo hatujatuma.
Sio busara kwa mfanyakazi wa serikali kutoa siri. Kuna utaratibu ambao kama hilo jambo litatakiwa liende kwa wananchi, basi litaenda kwa utaratibu ambao umewekwa. Lakini yale ambayo tunayafanya katika maofisi yetu ambayo hayastahili moja kwa moja au kwa wakati ule watu kuyafahamu, basi sio vizuri sisi kama wafanyakazi kuyatoa hadharani. Kwa hiyo kikao hiki ni maalum kwa ajili ya kukumbushana majukumu ya kila mfanyakazi ambayo kwa pamoja kama tutafanya kazi yetu tunavyotakiwa, basi taasisi yetu itaweza kupata ufanisi ambao umetarajiwa na kutimiza malengo ya serikali.
Mafunzo ni nyenzo muhimu ya kuwaongezea watumishi ufanisi katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Kwanza tunaongozwa na ile sheria ya usalama wa taifa namba 3 ile mwaka 70 kwamba siri za serikali hazipaswi kutolewa nje. Katika kutekeleza majukumu wakati wote tunatakiwa kutunza siri za serikali, kwa sababu kuzitoa siri za serikali pasipo kuwa na idhini, maana yake unaweza ukasababisha pia taharuki kwa wanaozipokea, labda kama unazitoa ukazipeleka kwa wananchi bila kwanza kwamba zimechujwa au ukapeleka taarifa potofu, unaweza ukaleta taharuki na migogoro isiyo ya lazima.
Katika mafunzo haya kwanza tunamshukuru mwajiri kwa kutuleta Singida kuja kuhudhuria mafunzo haya kwa ajili ya watumishi wote. Katika mafunzo haya tumenufaika, kwanza tumekaa pamoja na viongozi wetu, tumeelekezwa maadili ya kazi ukiwa kama mtumishi wa umma, na pia kujikumbusha taratibu za kazi, wajibu wa watumishi na wajibu wa mwajiri kwa mtumishi. Kwa hiyo naamini tukitoka hapa yale ambayo tumeyasahau tutakuwa tumeiva na kwenda kuyafanyia kazi vizuri pamoja na kuwajibika vizuri ili kuongeza tija katika bodi ya mfuko wa barabara.